4 mstari wa 23. Biblia ina maneno anasema pale, anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tuombe. Ninakubariki Mungu. Asante Bwana kwa neema yako na nguvu zako. Wewe ni Baba na sisi ni watoto wako. Jioni ya leo tena tuko mahali hapa kwenye ratiba ambayo kiukweli haikutuhusu, kwa maana kwamba tumejikuta tuko kwenye ratiba kwa sababu Mungu ilikupendeza na uliona vyema kutupa ratiba hii, ijapo kwetu ni ngumu sana, kwa sababu ni ratiba yenye majonzi na maumivu wakati fulani, lakini kwa kuwa tayari umeiruhusu, sisi kama wanao hatuna budi kuikubali. Tunasema asante kwa ratiba hii, na wakati huu mbele yetu liko neno la uzima. Tunauliza neema yako na nguvu zako ya kwamba Bwana ikatusaidie kutupa uelewa wa ujumbe ambao umeukusudia kunena mbele yetu. Roho wa neema, roho wa nguvu, roho wa uweza, roho wa mamlaka, roho wa utendaji ukashuke mahali hapa. Shughulika na mioyo ya wanadamu ambayo Bwana iko mahali hapa leo, kwa sababu hakuna moyo uliofichika mbele zako, kila moyo uko wazi mbele zako. Na kwa sababu hiyo ninamwomba Roho Mtakatifu akaanze kushughulika na moyo wa kila mmoja, kwa sababu hakuna moyo uliofichika kwako. Na hiyo kupitia neno hili sema nasi, tuko tayari kusikia Jehova. Tuhudumie kama watoto unaotupenda. Najiweka wakfu mbele ya madhabahu yako, nikiamini Bwana unakwenda kunitumia kama chombo wakati huu sasa. Baba, najiweka wakfu mikononi mwako, utukufu na sifa una wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, na watu wote tuseme amen, amen. Na ujumbe unasema linda sana moyo wako, linda sana moyo wako. Ni maneno tumeyasoma kwenye kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Mithali, mtumishi wa Mungu wa nyakati za Biblia aliyesazwa wakati ule. Bwana miongoni mwa watu waliowateua ni wasimame kwa ajili ya kumwakilisha kwa utumishi mkubwa ni pamoja na Suleiman. Suleiman ndio anaandika maneno haya, sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Alafu anatoa anasema, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tunapozungumzia moyo tunazungumza jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo gumu. Siku moja nikawaambia watu nikasema, kama Mungu angekuwa anatoa nafasi za kutoa mapendekezo ya uumbaji wa mwanadamu, ningesema basi amenipa nafasi, ningesema Mungu, hapa ungetuwekea ka plastiki kama ka kioo hapa, ka kioo tu tunajuana. Unajua hapa pana siri nzito watu wa Mungu hapa. Hapa Mungu akifungua hapo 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 afungue hapo hapo afungue, sema nataka uwe kila moyo mmoja aweke wazi hapo. Unaweza ukahama siti hiyo mpendwa. Unaweza ukakimbia hiyo. Kuna mtu alikupa Bwana Yesu asifiwe, unanaoka itikia kwa ujasiri, na meno yote yametoka, amina. Kumbe moyo wake ndani anakung'aa, sema nimepata hii bahati mbaya sana kukutana na sura hii. Lakini alikuchekea eti. Kwa nini pana siri hapa mpendwa? Hapa pana siri kubwa sana. Nasema tena Mungu angeweka tu hapa hapa na hapa hapa. Angeweka hapa kakio hapa. Hapa kakio hapa. Ili wanaume wakati fulani, kuna wanaume walioeleweki bwana. Wanatoka nyumbani, hamna hela. Mama naomba hela, hamna hela. Hapo akifika hapo anapiga kuku chips, akirudi nyumbani tujipe moyo. Angeweka hapa ka plastiki hapa. Wakati sema tule maharage, akasema hivyo vipaji hivyo vikuyo hiyo vipi hapa?
Sasa bwana fumbo Mungu basi Mungu akaona, unajua na hii ilikuwa inatusaidia tuendelee kuishi pamoja. Vinginevyo tungekimbiana mbona? Tungetorokana ise. Sasa Suleiman anasema linda sana, linda sana moyo wako, linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za nini wapendwa? Chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Achane maua hayo, hayo ni maua tu, hayo maua tu. Hawa ni maua. Unaona jinsi ambavyo moyo ulivyo. Yeah. Moyo. Suleiman anaandika maneno haya, anaelewa. Hapa anaandika, anakumbuka kuna wakati Suleiman aliwahi kujisahau akauacha moyo wake. Yule jamaa aliyepewa sifa ya mtu mwenye hekima ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa nayo kabla yake na baada yake, akasahau moyo wake, moyo wake ukageuzwa na wanawake. Moyo wa Suleiman ulibadilishwa sio na hela, na wanawake. Mwanaume aliyepewa hekima hakuna hekima nyingine. Sasa mimi najiuliza swali, kama kipindi kile wanawake wa nyakati zile waligeuza moyo wa Suleiman, wanawake wa leo sasa hivi Mungu tunasikia mnambia jana, Mungu sasa hivi akiumba kila mtoto wa kike akizaliwa chuma. Sasa ona macho ya vikombe ndio itakula kwako. Unajua kukodolea macho itakula kwako. Suleiman hapa ni kama nakumbuka kuna hata kwenye kitabu cha Wafalme Biblia inasema wale wanawake aliowaoa Suleiman wale walifanya nini? Waliugeuza moyo. Sasa hapa ni kwamba jamani, ni kweli una gari zuri, lakini usilinde gari, linda moyo. Ni kweli una mke mzuri, usilinde mke, linda moyo. Ni kweli una elimu nzuri, usilinde elimu, linda moyo. Lazima nisikie, ni kweli una ukoo mzuri, usilinde ukoo, linda moyo. Maana ukoo wako hautaingia mbinguni eti kwa maana eti ukoo wetu mzuri. Oh. Mwambie jirani yako moyo. Mwambie linda moyo. Linda moyo mpendwa. Linda moyo, linda moyo. Usilinde au mengine, linda moyo. Unajua kwa nini ulinde moyo? Unajua kwa nini? Nakupa sababu za msingi baadaye. Ngoja nikupe za kilejaleja tu. Wakati fulani moyo unakosaga msaada. Mtu anaweza kana mambo moyoni na kufa nayo hakwambii. Afadhali angekuwa yale mambo ya kibana huko moyoni anakuja kichwani, tunakuona kama tunavyoziona nywele. Tutakusaidia mwenzetu hapo vipi? Lakini sasa ukiwa huku ndani umeharibikiwa kimya, unanyamaza kimya. Na ndio maana hapa. Na ndio maana sio kila anayecheka anafurahi. Unanielewa? Na unaweza ukacheka lakini no, hujafurahi. Sio kufurahi kucheka. Unaweza meno yote kabisa kama ngili, lakini ndani huko saga meno. Moyo. Moyo. Yaani hapa nakwambia Mungu angetufungulia tu hapa. Unafikiri wanawake mngelia? Mmoja wa jahanga wa mioyo ni wanawake. Kwa sababu ya wanaume mishankumbe sio jielewa. Akifika atakupa sifa zote, anakutamkia zote. Oh my dear, my carpet, my sweet. Moyo ndio moyoni, anatoka moyoni hapo. Hapo. Hiyo ni wengine mkono kusema dia mbali, di. Unakatiza. Lakini moyo uko vipi? Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja anasema yeye aliamua tu kuwa wazi. Alijikuta tu moyo wako umemkataa mke wake, hampendi, basi akaamua kumsave jina la ajabu ajabu. Sasa mke wake akawa anapekua pekua simu yake, anaangalia kwa simu ya mke wake, anatafuta jina, amenisevu nani, amenisevu nani, nijue ananipenda au hanipendi. Tafuta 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 tafuta, akawa halioni. Maana anatafuta D, D hamna, mai hamna, love hamna, sweet hamna, hamna kila kitu. Queen hamna. Sema hii nifanyeje? Akasema hapa cha kufanya ni kuchukua namba yake niipige. Hilo jina lilotoka sasa. Kivurugu. Mume wangu kwamba umenisema mimi kivurugu. Anasema ndio, kwani wewe unajionaje? Akawa wazi, akamwambia wazi. Mimi na huyu mwanaume alikuwa yuko vizuri, unanielewa? Hakuwa sasa kuna mwingine asakwambii, lakini naona wewe kivurugwe.
Lakini akwambii moyo una siri nzito. Nimewahi kukatandika bakola katoto ka shule. Tandika bakola kule Changanyikeni, nenda kanisani. Kuna msitu mmoja pale wa takwimu. Nikakuta kamekalishwa na kijana mmoja. Sasa namsikiliza, amekaza, usiwe na wasiwasi, nitakusomesha shule, nakwambia utaishi vizuri. Shida yule kijana chini na yebo yebo. Unajua nimeenda nimekata fimbo. Nikafika pale nikamwambia, nikamuuliza huyu nani huyu? Kakabaki. Nakuza nani huyu? Huyu nani huyu? Nani kajua hata nikafanya, akaendi kukimbilia kwao, kajua kakaenda kwao msala mwingine. Nilikatandika. Sasa jamaa anamdanganya eti atamsomesha. Chini ana yebo yebo, akavalisha viatu kwanza, miguu ndio utasomesha mtoto wa mtu. Lakini yote anazungumza kwenye mdomo, moyo ukweli hana uwezo huo. Upendo moyo, nasema moyo uko mahali hapa na kuhamasisha, linda moyo. Yani tembea, lala, amka, linda moyo. Linda moyo wapendwa, moyo linda. Anasema huko ndani ndio zinatoka chemichemi zote za nini? Za uzima. Sasa anaposema ukiulinda zinatoka chemichemi za uzima, zinaweza sasa zikatoka chemichemi za kifo, za mauti. Inategemeana kwenye moyo umeweka nini. Kile kilichojaa kwenye moyo ndio kinabubujika. Si unanielewa? Linda moyo. Sulemani anaelewa, alisahau moyo wake, akajikuta anaibiwa na wanawake. Akipita mwanamke mwembamba mwenye shingo ndefu kama twiga, Sulemani anarudi nyumbani, anaangalia sampuli ipo, akiona haipo anaambia ungatela. Akienda mbele akakutana na mwanamke mfupi mnene, anarudi nyumbani akiangalia hayupo, anamwambia na wewe unga tela, huwa hilo nyumbani halipo. Jamaa akajikuta amejikusanyia wanawake 700. Kidume wa kwanza. Na kweli kwa hekima hii nani amewahi? 700, masuria 300. Hao wanawake 700, masuria mia ngapi? Kwa jamaa tangeweka raundi ya kutembea kwamba leo naingia kwa mama fulani, akaingia labda hapo, alafu na Bwana akabariki tumbo hilo likapata mtoto. Mpaka arudi hapa ni miaka miwili karibia na miezi kadhaa, anakuta kuna mtoto amezaliwa anaongea, anasema mama huyu nani? Anasema wewe babako huyu. Maana jamaa anazungukia, maana si zamu kwa zamu, leo yuko kwa hapa mpaka aje arudi hapa, mnamsahau. Inawezekana aliondoka mtu anarudi na vimvi vimeanza kutoka. Moyo alisahau moyo wa moyo, moyo, moyo. Ngoja nikuoneshe hatari ya moyo. Hivi Kaini, hivi Habili angekuwa ameuona moyo wa Kaini, angeenda uwandani huyu jamaa? Angeenda uwandani? Alibloli kamwambia wadogo, nimekuona jinsi ambavyo Mungu anakubali, unatoa sadaka inakubalika. Sasa nakuomba sasa twende angalau uwandani tukacheze, twende tukacheze uwandani. Lakini ndani anamsagia meno, anaambia leo leo leo, kumbukumbu, huwezi kunizalilisha dogo. Hakuna kitu kibaya kama roho ya wivu. Roho ya wivu. Ndugu yangu, ukigundua una rafiki ana wivu, kaa mbali naye. Unaweza uwezi kama sasa huyu jamaa anaacha kumuuliza bwana dogo, vipi mbona mwenzako nikiweka zabibu yangu moshi unanipiga tu machoni mpaka najikuta nakufa, macho mekundu kama mvuta bangi. Lakini dogo, ukiweka zabibu yako moshi huo unaenda juu. Niambie siri basi ya mafanikio yako. Alafu angemwambia unasikia, siri hapa ni kufanya moja mbili. Yeye akaona akina tukose wote, twende uwandani. Dogo anafurahia tunaenda uwandani na bro kucheza, asijue anaenda kumalizwa. Wana jamaa kumbe na lungu lake. Moyo, moyo wapendwa. Akakuta jamaa amepigwa lungu moja tu, Kaini akatulia kimya pale. Alafu jamaa anatoka hapa anatamba. Mwanaume jeuri, sijai kuona mwanaume jeuri kama yule. Mungu anamuuliza yuko wapi Habili? Ndio kaza kani mimi mlinzi wa ndugu yangu. Jeuri, moyo ukiharibika, moyo ukiharibika ni hatari sana. Ndugu.
Maana Suleiman anasema linda moyo. Hapo kama anakumbuka, unajua hapa anaandika akiwa mtu mzima sasa ujamaa. Anaandika nakumbuka vile ambavyo amecheza na moyo wake na madhara yametokea. Sasa nakumbuka mambo yalivyo kwamba jamani, ukikosea ukauacha moyo wako, ukiuharibu moyo wako kwa namna yoyote. Jamani, yani kutana na mtu yoyote, lakini usikutane na mtu aliyeharibika moyo. Ni hatari. Ni hatari. Yaani mtu aliyeharibika moyo hafai kuendesha gari, hafai kushika panga, hafai kushika kisu, hafai mtu aliyeharibika moyo. Unaweza kukutoa masikio dakika chache. Dakika chache una masikio. Linda moyo wapendwa. Linda nini? Moyo. Linda moyo, linda moyo. Sema linda moyo. Sasa nataka nikupe sababu kadhaa kwa nini ulinde moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulinde moyo? Yeremia 17:9. Yeremia 17:9 anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Maanake usipoulinda mtu mzima, mzee mzima, utakudanganya. Usipoulinda moyo hautaangalia umri ulionao, hautaangalia elimu ulionao, hautaangalia uliokoka lini. Usipoulinda utakudanganya. Anasema ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Alafu wakati unaudanganya una ugonjwa wa kufisha, wa kuua. Wewe angalia unavyodanganya wazee leo. Wazee wanadanganyika na mioyo yao. Mzee mzima mimvi kibao, alafu nakutana kadada kadogo hati kanamuita baby naye anakubali. Wewe baby mimvi, wewe ustuki. Wewe ibiwa hapo, moyo unakudanganya. Na unaanza unajua mke wangu kumbe mie bado baby. Baby mipengo yote hiyo uyaona. Wewe bado baby. Moyo. Moyo mdanganyifu. Mdanganyifu. Na hata wengi leo wamekufa viroho kwa sababu ya kudanganywa na mioyo. Muda wa ibada moyo nakuambia unajua umechoka. Umechoka, ungepumzika. Ungepumzika wakati unajua kabisa kinachokwenda kutokea ibadani ni cha kusaidia, lakini unakudanganya, unaacha ibada, haudi kanisani. Matokeo yake ile nondo iliyoachiliwa kanisani ya kukusaidia wewe kiroho unaikosa, unajioni, unakutana na jaribu, unajikuta unaanguka. Nini? Moyo ulikudanganya. Anaposema linda, anauelewa moyo. Moyo ya watu wengi sana. Yaani moyo hivi hapo nikwambie, kuna watu umeanza kudanganywa na moyo, eti mke wangu siku hizi simuelewi siku hizi, yaani simuelewi. Huo ni moyo, unanielewa? Moyo ni mdanganyifu. Wewe umetoka nao mama miaka mingi aise, miaka mingi, sasa hivi unaanza kuangalia tena barabarani mtaani. Wewe moyo mdanganyifu, utapata aibu. Nikwambie ukweli, utapata aibu. Tulia, Bwana Yesu asifiwe. Tulia, tulia. Mwimbaji mmoja akasema, tulia moyo, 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 tulia moyo. Usipoulinda utakudhalilisha, usipoulinda utakuaibisha. Fumaniwa. Sasa yule mwanamke kampa ujanja kutokea dirishani, ametoka na boxer mbio na boxer yake, mtu mzima, tambi mbele mbio, anaogopa kifo, lakini moyo ulianza kumdanganya sana moyo wako, kwa sababu moyo ni mdanganyifu, unaweza kukudanganya. Kuna watu hapo umeanza kuwadanganya. Umeanza kudanganya. Sikutanii bwana. Kweli tulikuwa tunazika tena, naye alikuwa mama mchungaji.
Sio muda mrefu kanisa la Kelo tunazika. Mimi nimekaa mbele, huku nyuma kumekaa babu mmoja, babu mimi namuita babu sasa. Kakaa babu hapo pembeni kuna mdada mmoja. Zikaanza kama story, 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 story. Kuja kuongea ikaonekana kumbe waliwahi kukaa sehemu moja, alafu huyu mwanamke alikuwa hajui kama yule mwanaume kumbe anakaa ile eneo. Akamwambia, "Hey, huyu ulikuwa unakaa kule maeneo?" Akasema, "Eh, mimi nilikuwa nakaa pale. Eh, kwa zile kota za hapa hivi." Akasema, "Hey, kumbe ulikuwa unakaa pale." "Eh, mimi nilikuwa nakaa pale." "Eh, eh, eh. Yule mama akamchomeka, "Hey, jamani, mbona unaonekana mdogo lakini kumbe bado mdogo mdogo, ila tu sura yako kama ya kizee hivi eh?" Akachomekea yule baba. Baba akasema, "Ah, bana, ni majukumu tu bado." Moyo umeanza kuhama hapo. Umeama, nikasema wanakoelekea kupeana namba. Mizee mizima ovyo huku na huku akaendelea. Sasa kosa mama alichokosa sema, mimi lakini kule Sky kule anakaa mume wangu, mimi nakaa huko. Najua single huyu. Si unaona? Hajazuba. Akaambia sasa inakuwaje? Akasema huwa nikijisikia naenda kule, pengine naenda anakuja huku hivyo hivyo. Unaweza kanipa contact? Missionary. Moyo. Si tuko hapo wapendwa. Kuna moyo unaweza kukudanganya hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa tumekaa unakudanganya hapa. Moyo hauna, ukizubaa hauna adabu. Siku moja nimekaa kwenye daladala, tumekaa. Mimi nimekaa hapa, hapa kuna kadada, hapa kuna mtu mzima hapa. Sasa tumekaa hivi. Sasa mimi sielewi kinachoendelea hapa. Kumbe hili zaidi lina kasonta kabinti hapa. Nikashangaa binti ameshtuka. Kuna nini hapa? Katulia tu. Yule mzee alipoona binti ametulia, akajua ndio wale wale. Akamsonja tena, binti akaruka. Alivuruka yule binti akageuka. Akasema, "Wewe baba una akili? Una akili wewe? Nasema una akili wewe." Yule baba alitoa kichwa kwenye nje ya dirisha namna hii kama sio yeye. Alafu watu wakaanza, "Ah, mzee mzima vipi bwana wewe? Ah, mzee vipi bwana wewe?" Ah, nilimpenda yule binti, nilimpenda, nilimuelewa. Nikasema huyu binti kwa vyovyote huyu kama sio ametengenezwa nyumbani basi ni mtu wa ibada huyu. Anajua huyu mzee mzima ovyo huyu anataka kunivuna. Akamwambia, muangalie mzee mzima wewe. Mzee jicho nje ya gari kimya. Watu wakalidaka, mzee vipi bwana kwa mwanao? Vipi mzee? Nakwambia nadhani yule mzee alishuka kituo kisicho chake. Sasa kuna jingine limekaa kwenye gari na sonta limetulia. Limetulia tu, tavunwa. Zinaa siku zote nataka silence. Nakwambia ukweli. Nawafundisha sasa mbinu wanawake. Mwanaume akuita sister, mwambie yes bro, unasemaje? Macho makavu kama dagaa wa Mwanza. Unamfuata unamwambia namna. Utasikia unaenda huku unaenda huku, unamwambia sio kazi yako kuniuliza. Tatizo lenu sister. Ukipunguza sauti umerogwa. Paza sauti. Utasikia unaenda huku unaenda, kwamba sio kazi yako. Ulikuwa unasemaje? Sema basi haina shida, ambia okay. Moyo mudanganyifu. Linda moyo kwa sababu ni mudanganyifu. Haleluya. Lakini sababu nyingine kwa nini ulinde moyo? Linda moyo kwa sababu hakuna mwanadamu ajuae moyo wako. Ukisoma Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16:7, hakuna anayeuangalia moyo wa mwanadamu, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Anasema wanadamu wamepewa kuangalia nje, huku nje ndio wamepewa, lakini Mungu aliye hai ambaye anaandaa watu wa kwenda mbinguni haangalii huku nje, anaangalia ndani ya moyo. Sasa mimi hapa ndio napataga shida. Wewe unatuogopa sisi ambaye hatujui moyoni mwako, hatujui, unatuogopa sisi. Alafu Mungu anayejua moyo mwako humuogopi. Hivi zile siku moja bwana, kama mnafahamu sehemu moja inaitwa Friends Corner, ukishuka pale kutoka Manzese kwa mbele kuna Argentina, kituo cha zamani kilikuwa pale mbele, kuna hoteli hapa mkono wa kushoto inaitwa Friends Corner pale. Sasa kule chini kule, siku moja nilichoka, nikasema kwa kweli dunia imeharibika. Nikashangaa kibibi kibabu kabisa kimekaa kiko kwenye kona fulani hivi.
Alafu kinafanya. Sasa nikasema huyu babu kachanganyikiwa. Sasa mimi nimetulia nione huyu anayemwonyesha kule nani? Hey, baadaye naona kule kibibi na chenyewe. Sasa huko na sana kuna kinaitwa vunjo. Kibibi kabisa na kibabu. Sasa unaona kwa nini babu amekaa hapa? Kwa nini amekaa hapa? Anaogopa nani? Wanadamu. Huu nao ni utaira, nikwambie ukweli. Huu nao ni ukicheti. Yaani wewe unafanya vitu gani? Unajua ukisikiliza hivi kuna pembe ngapi za dunia? Pande ngapi za dunia? Ngapi? Sasa nakuongezea na 5. Ndio kosa liko hapo kwa kujua ziko nini? Liko hapo. Mngejua ziko tano. Ziko tano. Kuna ya huku, kuna ya huku, kuna ya huku, kuna ya huku na kuna ya juu. Hii ya juu hii ndio ya muhimu kuliko hizi za pembeni hizi. Hizi nikwambia za pembeni zinaweza kukukataa zote, zinaweza kusema zinazoweza kusema, lakini angalia ya juu inasema nini. Ikikubali ya juu hizi usipate shida nazo. Sasa biashara ya kodo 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 inatoka wapi sasa? Alafu mwisho siku kwenye hukumu hatuiti hata itwa sote. Hebu toa habari za fulani nazielewa, ambaye hata sizijui. Ndio naambiaga vijana, naambia pale kanisani, naambia bwana, funga ndoa yako bwana, sisi ukifunga tu tunakuimbia katika wimbo. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Wewe unatoka na kawimbo, unatoka kishaenda. Kesho hawachelewage, simuelewi mwanamke mimi, simuelewi baba. Na waulizaga. Mimi nakutana naye Jumatano jioni saa 10 na Ijumaa na Jumapili kwa zile saa 3, tena kama anachelewa saa 4. Saa 7 ngoma imeisha tumeondoka. Lakini huyo unalala naye, unakula naye, unaoga naye, kila kitu. Alafu wewe humuelewi. Mimi naye kutana Jumatano na Jumanne. Wewe vipi? Tusitishane mizigo isiyotuhusu hapa. Wewe vipi? Wewe unajua mpaka anavyotafuna, mimi simjui eti mimi simuelewi baba, mimi ndio kabisa. Linda moyo wako kwa sababu moyo ni mdanganyifu, lakini moyo hakuna mwanadamu aujuae. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu ndiye anayejua moyo. Ni Mungu tu anayejua moyo. Sasa kwa sababu hiyo linda, linda, achana kuogopa wanadamu, linda moyo wako. Ishi wewe, usiogope chochote. Yaani usiogope wanadamu, muogope Mungu anayechungulia moyo. Bwana Yesu. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini sababu nyingine hii ya mwisho sasa. Ya mwisho hii. Unanielewa ya mwisho hii? Kwa nini ulinde moyo? Linda moyo kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 5:8. Anasema heri wenye moyo. Tuko pamoja hapa? Moyo, linda moyo wako kwa sababu moyo unatafuta. Yaani moyo safi ndio moyo safi ndio uliobarikiwa. Anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona nani? Hajasema heri warefu, hajasema heri wanene wala heri weupe, wala hajasema heri wa. Unaonaje Mungu akisema heri wenye magari? Yako mangapi hesabu hapa? Wengine mngeenda wapi? Eh? Mungu alijua. Hii ndio kabari. Hii ndio kabari wapendwa. Hii ndio kabari yenyewe. Yaani wajivunie mambo mengine, Mungu anadili na nini? Moyo safi. Yaani na ndio maana hata Paulo alikuwa anafika meno ya jihadhari. Anasema jamani, Wakorintho wa kwanza 9:27. Anasema na kwa maana hiyo nautesa mwili wangu. Isije ikawa nikawahubiri wengine mimi nikawa mtu wa nini? Linda moyo pale. Moyo, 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 moyo. Umesha kumuona mtu anajivunia sura yake bwana. Ananata kwa sababu ya sura. Kuna watu wanajua kunata sura.
Sasa Mungu hajasema heri sura. Una sura ya kushoto kama una moyo safi, mbingu ya kwako. Sio sura. Hajasema heri. Kale kaandiko Bwana anakaangalia, anasema heri wenye moyo safi. Heri wenye moyo safi. Hajasema heri wasomi. Yaani uwe msomi sio msomi, uwe una fedha una fedha, yaani hata kama unakaa kwenye nyumba ya yote katika yote, ile nyumba ya yote katika yote, yani kachumba kako pale, hapo hapo sitting room, hapo master bedroom, hapo hapo kila kitu hapo, haina shida. Wewe linda moyo wako. Yesu akija kama moyo ni safi, hataangalia kiwango cha nyumba, anaangalia moyo safi. Yaani moyo wako ukiwa safi, usipate shida na hali ulionayo. Linda moyo, kwa sababu kule mbinguni hakuna gari inaingia.
Manake kama hujapanda gari hapa imekula kwako. Yaani kama hujapanda ndege hapa, wewe unaenda mbinguni, usifikiri kule utapanda ndege kule. Achana na njia za wahuni. Tukifika kule mbinguni tutakula kuku. Mbingu ya kuku sitaki hata kwenda.
Hiyo ni mbingu ya usumbufu. Ukishakula baada ya kula nini kinatokea? Si lazima uanze maswali, wapi sehemu, wapi nini? Hiyo mbingu ya mateso. Mbingu anayoenda kuiandaa Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, aminini na mimi. Nyumbani mwa Baba muna makao, la sivyo nisingeliwaambia, lakini naandalia makao. Pale nitakapoketi nanyi mtakaa. Yaani atakapokaa Yesu na sisi tutakaa hapo. Wanakaa waliolinda moyo, wenye mioyo safi. Linda moyo mpendwa. Acha kujionyesha kwa, yaani unajua wakati fulani unataka kujionyesha kwa mtu. Amna bwana, moyo safi. Yaani wewe mbingu ya kwako mtu wa Mungu. Achana na wanadamu, wanadamu tupo tu. Tunaona, alafu tunapotea sasa. Tunaona tuko hapo kwa sababu gani? Tulikuwa na mama yetu mpendwa, hayupo. Sasa ndio unajiwekeza kwa watu. Unaacha kujiwekeza kwa Mungu, unajiwekeza kwa watu. Moyo unachafua, alafu unakuja mbele za watu. Itakula kwako. Iko siku Mungu anaweza, kwani Mungu ana hasara sasa mpendwa? Mungu ana hasara, anaweza katuzima wote hapa. Ikabaki story, walikuwa kwenye msiba wakaondoka. Maisha. Mungu ana hasara, linda moyo mahali popote, linda nini? Maana hujui lini unaondoka. Mama yetu ameondoka, hakuna aliyetarajia. Yaani kila mtu kimoja akasema jamani, shujaa ameondoka, jamani, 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 jamani. Mmoja akasema nimeongea naye kwenye simu. Bwana akiamua mvunaji. Na ndio maana hapa hajatoa mapendekezo. Linda moyo wako wakati wote utaondoka. Yaani una sababu ya kwanza wewe chunguza moyo wako. Moyo unakuambia nini? Na jamani, no, yani una sababu ya kuishi kinafiki. Unaishi kwa hila hila. Ishi kwa moyo safi. Basi, kwa sababu mwisho wa siku utamwona Mungu moyo ukiwa safi. Yaani hata wangeandamana kama moyo wako ni safi, wataishia kuchoka majasho, wamalize perfume, wewe mbingu imeingia. Linda moyo. Linda moyo, maana wenye moyo safi watamwona nani? Watamwona Mungu, wenye moyo safi. Na ndio maana hapa kwenye kaandiko hapa halijatajwa dhehebu la mtu. Hapa ni moyo safi. Hapa hakuna cheo cha mtu. Nikasema hapa nikae pengine Biblia yangu tu, inawezekana nimetaja. Hamna cheo hapa, hakuna huduma tano zile hazipo hapa, hakuna washirika, hakuna. Ni moyo, cheo kimoja tu mbinguni. Wa nani? Yaani kule wanaitwa watakatifu. Linda moyo wako mtu wa Mungu. Linda moyo wako. Unatembea, linda moyo wako. Tunaishi kwenye wakati ambao ni mbaya kuliko wakati mwingine wowote ambao tumekuwa nao. Unaweza ukatoka nyumbani safi, unafika nyumba umechafuka. Umechafuka. Niliwaambia jana habari yule kijana, nakumbuka ni pale chini pale, nilikuwa nahubiri pale chini jana. Niliwaambia pale kijana mmoja alikuwa anaondoka nyumbani anaenda mjini. Anaenda mjini amejaa kwenye jalo kwa, akirudi anarudi mkavu kabisa. Mkavu kabisa, yani mkavu. Hapo anajiuliza kwani nimetenda dhambi wapi? Sasa akaja akaniambia, sasa mtumishi, hivi maana yake nini? Nilifika nyumbani ni kama vile yani. Kwanza nikamwambia wewe umeokoka.
Nikamwambia umeokoka, kama unaweza kufanya tathmini ya kiroho kwa siku hii, wewe uko vizuri. Kuna watu wanaweza kapiga miezi mitatu hajui kilichoingia wala kinachotoka. Nikamwambia wewe uko vizuri, ila punguza macho. Una macho makubwa, una macho ya umu, unachungulia sana. Nikamwambia sisi tuliokoka tunaangalia malaika. Na hiyo ni kwa sababu macho hayana nini? Hayana pazia. Kwa hiyo ukiona vitu ambavyo vinataka kuchafua, jina la Yesu hapo unaona songea huko. Ukirudi mara ya pili tena, kama unafikiri nakutania, kamuulize Daudi. Akuangalia mara moja. Malaika mama watu yuko tayari. Daudi.
Ile mara ya tatu akasema, askari,
Angalia anatembea barabarani, maana kuna vitoto vimeshajitoa akili. Unajikuta kitoto kinatembea na barabarani, utafikiri kilivyokuwa kinatoka nyumbani kimeambiwa moto kikachomoka mbio. Kumbe kimeenda kwenye kioo, kimevaa kinguo juu, kinagoma kwenda chini, kinakataa kwenda, kiko katikati hapo, akiendi kokote. Sasa unakutana na kitoto kama hicho, wewe si unajijua. Wathesalonike anasema kila mtu anajua namna kuuweza mwili wake. Wewe unajua mwili wako unanasaga wapi, unaona kabisa hatari, unabaki tu saidia.
wewe geuza shingo, hama barabara, hama, nenda barabara nyingine, katafute njia, utakunywa. Biblia inasema mtazamaye mwanamke kwako mtamani.
Amefanyaje? Kuna watu hawana adabu, unalikuta dada yani kama alijielewi, linakaa likiasarasara. Sija aliwaambia nani yale mambo yale? Sio mama zangu wanavyopendeza hivi, sio mama mazuri. Lakini unapita huko mtaani unakuta dada anakuambia kabutu hapa butu, utafikiri kapigwa bomu butu. Alafu hapo wazi kabisa. Alafu wewe naona unarudia mara mbili mbili, wewe. Akile bwana salama unaenda nayo wewe.
Kulinda moyo wako sio kachafua, kwa sababu kuchafua moyo mbingu Mungu ataangalia ulimkubali lini, uliwanaangalia leo umefanya nini. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Aisee, Bwana naangalia moyo. Yaani Mungu aisee anasema yeye anachungulia moyo, ambako wanadamu hawaoni, Mungu ndio anaangalia huko. Wewe una kila sababu ya kulinda moyo wako ili hakika na Yesu anarudi. Na haya matukio yanatuambia Yesu, hii sio hali ya kawaida.
Sasa hivi tumetoka kwa tukwenda kimbizana. Hii ni dalili kwamba jamani Yesu amekaribia kurudi. Tulinde mioyo ili tuende kwenye lile jiji la malaha, lile ambalo halina vurugu lile. Na ndio maana wavuta sigara hawataingia, walevi hawataingia, watatuchafulia mbingu yetu. Tukazane tukaingia kwenye lile jiji halina wakorofi, alafu kule ni makanzu tu, hakuna minisketi kule. Kule tabu mbili haingii kule hii. Hakuna. Wale wenye macho vikombe no. Tatuharibia malaika zetu, ataambia malaika wewe unaenda wapi?
Wewe shughulika hapa hapa. Tutunze moyo, linda moyo, linda moyo wapendwa. Yesu ana undugu, linda moyo.